UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tunakumbushia matumizi sahihi ya barabara na zaidi kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara nyakati za usiku kwa lengo la kuepuka ajali za barabarani, na hususan katika kipindi hiki ambacho serikali imeridhia swala la kufanyika kwa safari za abiria usiku au kwa saa 24. Mtazamaji, tunazungumza na baadhi ya madereva na watumiaji wa vyombo hivi vya moto katika kukumbushana tu matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani kwa lengo la kuepuka ajali za barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Kama ambavyo tumekuwa tukisema kila siku kwamba jukumu la usalama wa watu na mali zao sio jukumu la jeshi la polisi peke yake. Tumekuwa tukishiriki pamoja na wadau mbalimbali katika masuala mazima ya usalama barabarani kuona kwamba barabara zetu zinaendelea kuwa salama. Mbele yetu tunaye mdau mkubwa sana wa usafirishaji ambaye ni wakala wa mabasi haya ya abiria yanayotoka hapa Dar es Salaam kwenda mikoani. Cha kwanza ambacho ningependa nifahamu labda, ndugu wakala, kwanza utajitambulisha, lakini pia nataka utuambie kwamba sasa hivi serikali imeruhusu mabasi kutembea usiku. Je, unaweza kutuambia kuna tofauti gani kati ya kutembea mchana na usiku, na unaona vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika ili kuona kwamba usafiri huu wa usiku unakuwa wa usalama zaidi kuliko ule wa mchana?
Na mimi kwa jina naitwa Nicolaus Muhina, ni agent wa kampuni ya mabasi ya Happy Nation Express. Na mimi na mawazo yangu na ushauri wangu ni kwamba usafiri wa usiku kwa kweli ni mzuri. Usafiri wa usiku kwa kweli ni mzuri, na mabasi yanapotoka hapa nyakati zile za jioni kunakuwa na utulivu, hali ya hewa utulivu, ni hakuna jua, magari yanakuwa yamepoa, usafiri ni mzuri na abiria wanasafiri katika mazingira mazuri na magari yanakuwa yako katika hali bora kabisa. Ila mradi tu tunachoomba ni kwamba madereva wawe makini, madereva wawe makini katika suala lote la kufuata sheria za barabarani. Ndio maana madereva wa kampuni yetu hapa wengi wanasisitizwa kwenda kurudia kozi mara kwa mara ili kufanya safari zetu ziwe salama kabisa bila matatizo yoyote.
Kwa ujumla wake toka zoezi hili la usafiri wa mabasi usiku toka yameanza bado hatujaona madhara ambayo ni makubwa kupita kiasi kabla kulinganisha na wakati ule ambapo serikali iliweka zuio. Jeshi la polisi kusema kweli limejitahidi katika kuongeza doria na misako mbalimbali hasa nyakati za usiku. Serikali imeendelea kuboresha miundombinu, tumeona barabara nyingi zina taa, kwa hiyo madereva inawawia rahisi kuona. Je, unafikiria ni vitu gani vingine ambavyo vikiboreshwa vinaweza vikafanya usafiri wa usiku kuwa salama zaidi kuliko hivi ambavyo tunaona hivi sasa?
Mimi kwa mtazamo wangu naona vitu vingi vimekaa sawa sawa kabisa, ili mradi tu mabasi yafuate ratiba inavyotakikana. Lakini kwangu mimi naona kila kitu kiko sawa sawa, jeshi la polisi linafanya kazi yake vizuri, na wasafirishaji wengi sasa hivi wanajitahidi kufata taratibu na zile ratiba za safari zao. Kwa hiyo mimi kwangu naona mimi kila kitu kimekaa vizuri, ili mradi madereva tu wajitahidi kuzingatia kufuata sheria zile za usalama barabarani. Nafikiri hapawezi kutokea madhara makubwa sana kama madereva watafuata sheria za usalama barabarani inavyotakikana. Lakini kama watafanya vitu tofauti, basi matatizo yanaweza kutokea. Lakini kama madereva wakizingatia sheria za usalama barabarani inavyotakikana, hakuna tatizo lolote ambalo litatokea. Kama tunavyoona mpaka sasa hivi, toka taratibu hizi zimeanza kusafiri mabasi masaa 24, hatujasikia tatizo lolote kubwa sana ambalo linaweza kusababisha tukaingia hofu au tukaingia wasiwasi kufanya hizo safari.
Usalama barabarani na uraia.
Kama ambavyo tumemsikia ndugu yetu wakala wa usafirishaji wa mabasi haya ya Happy Nation, ni kwamba serikali kwa upande wake imeshafanya yale ambayo inatakiwa kufanya. Jeshi la polisi nalo limeendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika barabara zote. Kwa hiyo cha msingi sasa ni kwa madereva ambao wanaendesha mabasi haya kuhakikisha kwamba wanafuata sheria, taratibu, michoro na alama za barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Kwa majina anaitwa Staff Sergeant Aurelian Chua, natoka Traffic makao makuu, kitengo cha elimu kwa umma. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tupo mahali hapa stendi ya mabasi kwa maana Pinesheni, tukiendelea bado kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi mbalimbali yanayotumia barabara. Mbele yangu ninaye dereva mzoefu anayesafiri na mabasi ya mikoani kwa maana masafa marefu. Atajitambulisha mwenyewe na mwisho wa saa atatupa uzoefu wake, nini kinatakiwa kifanyike, tuboreshe nini katika masuala mazima ya kusafiri usiku baada ya serikali kuondoa ili zuio la kusafiri usiku. Dereva, habari yako?
Salama.
Hebu tuambie uzoefu wako wewe katika hizi safari za usiku na za mchana. Umechukua uzoefu gani na nini kifanyike, kiboreshwe nini ili tuweze kuendelea kubaki salama?
Kwa majina naitwa Hussein Mohamed Mkwizu, ni dereva wa mabasi. Lakini kitu kikubwa, safari ya usiku tunaona ni nzuri zaidi kuliko ni ya mchana, kwa sababu usiku unakuwa uko kuna utulivu mzuri, unaona mbali vizuri, alafu hamna hizi gari ndogo ndogo za chomeka chomeka. Yaani kikubwa tu ni ile tu ukishapata ustaarabu wa mtu mwasha taa, kwa kufuatilia zile taa, usalama wa taa vizuri, safari ya usiku ni nzuri zaidi kuliko ni mchana.
Tumekuwa tukiona baadhi ya madereva wanatumia aidha vileo kwa kuendesha magari na wanapokuwa wakitumia vileo hasa hizi nyakati za usiku wakizani kama hawaonekani, lakini sisi jeshi la polisi tunasema ulipo tupo. Na hii si unaizungumziaje wewe kama dereva mzoefu?
Mi nafikiri katika vitu vya ulevi ni kitu ambacho hakitakiwi, kwa hata ingekuwa ni mchana, kutumia ulevi wakati unaendesha gari ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa. Takiwa kama ni mlevi ungojee mwisho wako wa safari, kama mnywaji unywe, lakini ukiwa kwenye safari uko umetulia.
Yapo baadhi ya magari makubwa ya mizigo wameweka zile taa za nyongeza tofauti na taa zilizokuja na gari kwa maana ya spotlight, na mara nyingi huwa wanakuwa wakitumia zile taa bila kujua matumizi sahihi na salama ya zile taa. Je, nyinyi mnapokutana na yale wanaotumia spotlight mnachukua hatua gani au tahadhari gani? Kwa sababu hizi ni nyakati za usiku, na nyakati za usiku wewe kama dereva mkongwe katika taaluma yako ya udereva unatakiwa uhakikishe kwamba umetumia sasa zile nguzo, ile falsafa ya udereva wa kujihami, kwa maana zile nguzo tano za udereva wa kujihami. Wewe kama dereva unaweza kaiambia jamii au madereva wenzio wanatakiwa kufanya nini pale ambapo wanapomuona dereva anatumia spotlight?
Ni spotlight kwa dereva yoyote ambaye ni dereva anayejua matumizi ya barabara, utembeaji wa kutumia spotlight ni kwamba unaumiza wenzako wengi wanaotembea. Kwa hiyo taa zinazotumika zinatakiwa zile zilizotoka na gari, ambazo hizi za nyongeza zinakuwa zinaumiza sana kwa mtu ambaye hana uzoefu wa kuzitumia.
Usalama barabarani na uraia.
Dereva, habari yako? Hebu ujitambulishe na wewe utupe uzoefu wako hizi nyakati za usiku. Unatumia tahadhari gani ili kuweza kuepusha ajali na misingi ile ya udereva kujihami, je, unatumia ipasavyo?
Kwa majina naitwa Emmanuel Sila, ni dereva wa kampuni ya mabasi ya Happy Nation. Barabarani kwa usiku, kwa sisi madereva, asilimia kubwa changamoto tunazokutana nazo ni baadhi ya madereva wasiojua kutumia barabara usiku. Usiku kuna matumizi ya taa. Taa unapokaribiana dereva na dereva, unatakiwa upunguze mwanga wa taa kwa ajili ya kumsaidia mwenzio kuona. Lakini wapo wachache wana matumizi mabovu ya taa. Hizo ndio changamoto ambazo tunazokutana nazo nyingi barabarani. Ila kikubwa zaidi kwa safari za usiku tumeepuka mambo mengi.
Asilimia kubwa usiku magari madogo yanakuwa hayapo, yanapokuwa magari makubwa alafu ni machache kidogo, msongamano wa magari mengi barabarani unakuwa una uafadhali kwa dereva anayetumia barabara usiku. Hivyo tunashukuru serikali yetu kuturuhusu kutembea usiku, sababu kumetusaidia mambo mengi. Tunachoomba serikali kutusaidia, wanaoongeza taa kwenye magari, kufunga zile spotlight. Kama hawajui matumizi zitolewe kabisa, zifungwe taa ambazo zimeelekeza gari, taa ambazo zinatoka na gari, sio zile za kuongeza. Hilo tu tunaomba tusaidie kwa hilo serikali.
Usalama barabarani na uraia.
Kama ilivyokuwa kawaida kwenye sheria ya usalama barabarani, kile kifungu cha 39C kimeeleza matumizi sahihi na salama ya taa za magari, kwa maana kwamba taa za magari zinatakiwa ziwe namna gani. Taa za magari unatakiwa uanze kuwasha kuanzia saa ngapi na mpaka saa ngapi. Nini kifanyike unapokuwa umeongeza taa yoyote ile ya gari kwa maana spotlight, utakuwa umekiuka sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hivyo niwaambie, ni wasii madereva wanaotumia barabara kwa magari makubwa, malori, kuhakikisha kwamba kitendo cha kutumia spotlight katika magari yao ni kinyume na taratibu na sheria na kanuni za usalama barabarani. Hawatakiwi kutumia spotlight, wanatakiwa kutumia taa halisi za gari. Iwapo utakuwa umetumia spotlight, basi utakuwa umekiuka utaratibu na kanuni za sheria ya usalama barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Taa nyakati za usiku inatakiwa huyu anatokea kule asipige taa mwanga mkali. Na vile vile huyu kama mimi kwenye gari yangu mimi na vile nitakuwa sio na mwanga mkali, nina mwanga wa kawaida. Unapokwenda lazima upige kwanza taa uangalie, je, kuna kitu gani pale mbele, alafu unashusha ili taa sio mwanga mkali kumsababishia yule kupata matatizo au yule kunipigia mwanga mkali mimi kuniletea matatizo. Kwa hiyo inatakiwa tu kama hivyo, yani awashi tu mwanga wa kawaida, labda dimu, mwanga tu wa kawaida anawasha ili kutosababisha ajali.
Kwa majina naitwa Ishaka Waziri, ni meneja wa kituo cha mabasi cha Magufuli. Katika kuelekea mwisho wa mwaka, naomba tu niendelee kusisitiza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunatambua kabisa kwamba katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka huwa wanaibuka watu ambao kwanza sio waaminifu na kuweza kufanya mambo ambayo kimsingi yako kinyume na utaratibu, ikiwemo kuwatapeli abiria. Kwa hiyo naomba kusisitiza mambo. Jambo la kwanza niwaombe wasafiri pamoja na abiria wote wanapokwenda kwenye kupata huduma ya mabasi lazima kwanza wazingatie wanapewa tiketi electronic. Lakini jambo la pili ni kwamba lazima wahakikishe kwamba wanakata tiketi mtandao ili kuhakikisha kwamba wamepata tiketi ambayo ni sahihi, kwa sababu tangu mwaka wa fedha ulioisha tumeendelea kuhakikisha kwamba tiketi zote zinatolewa kwa njia ya mtandao ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anafanyiwa jambo ambalo ni kinyume na uratibu. Lakini jambo la pili ni hilo kwamba wahakikishe kwamba wanapoenda kukata tiketi wanakata tiketi ofisi ya basi, ili kimsingi kama ikitokea changamoto ya aina yoyote tuweze kuifanyia kazi kwa haraka na tuweze kutambua kwamba huyu mtu amehudumiwa katika eneo gani. Lakini pia naendelea kuwasisitiza pia madereva na watu wanaohusika na masuala ya mabasi kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki ni kipindi ambacho wanapaswa kuwa makini sana, hasa kuhakikisha kwamba wanapoendesha vyombo hivi vya moto wanazingatia alama za usalama barabarani ili kuhakikisha tu kwamba tunapita kipindi hiki tukiwa salama na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo sisi kama kituo kushirikiana na mamlaka zingine ambazo ziko kwenye kituo tuendelee kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora na tuhakikisha kwamba kila mmoja anahudumiwa, na pale ambako itatokea changamoto tunahakikisha kwamba tutafika kwenye maeneo haya kwa haraka zaidi na kuhakikisha kwamba matatizo haya tumeyaondoa na watu wameendelea kupata huduma kwa ufanisi zaidi.
Usalama barabarani na uraia.
Umekunywa? Hapana. Nyinyi na nyinyi wengine huko mnafurahia shughuli. Hapo konda iko wapi? Konda tutamesha unatufanyia hivi yani, au sio? Punguze mwendo, alisi tupishe nyinyi mna haraka sana.
Huo ni udereva huo?
Hapana, naomba tusamehe.
Eh? Huo ni udereva. Na unaendesha gari linalobeba roho za watu. Watanzania wako kwenye taifa wanafanya kazi zao. Linatokea tatizo, unaletea taifa majeraha. Tunaumia. Sababu hakuna mtu anayefurahia tatizo litokee kwa watu katika taifa. Na hayo ndio kila siku tu tunasema. Viongozi wanasema, lakini sisi Binafsi watu wa idara ya usalama barabarani tunawaambia madereva, mnapokuwa ofisini kwenye nani kazi yako, hakikisha kwamba unazingatia sheria. Wewe na kondakta wako wote ni crew katika utendaji wa kazi. Lazima kondakta akwambie na wewe umwambie. Sasa matokeo yake ninyi hamna muunganiko. Hebu ona kama kondakta ambaye wewe ndio mtaalamu wa kuendesha gari, kondakta ndio anakwambia yeye ndio anakuongoza kwamba hawa wasipite, hawa wapite. Hiyo inakujaje?
Haina maana.
Haina maana.
Kwa kweli mzee, naomba nisamehe, lakini
Uulize maswali. Unakumbuka ulichokuwa unafanya barabarani?
ndio nime overtake.
Ulikuwa unafanyaje? Overtake ni sawa, ulikuwa una overtake sawa sawa,
Sio sasa hivi kwa sababu mbele kulikuwa na bajaji kama mara mbili nimefanya.
sio mara mbili, mara tatu. Umeovertake mara ya kwanza sehemu ambayo haistahili,
Utapandisha na nani?
mara ya pili umeovertake mpaka bajaji akatoka nje ya barabara, mara ya tatu umeovertake tena na kondakta wako anatunyoshea mkono sisi tuwapishi. Sasa wewe dereva wewe, hata unaona gari ya polisi PT huogopi, ukiwa sehemu ambayo hakuna askari inakuwaje?
Huu naomba. Huu ni kweli. Mkuu nimekosa. Lakini
Alafu na abiria wako wanakaa kimya, wanaona hatari unayofanya, unaona ni sifa. Tunaimba kila siku, tunawafundisha, lakini bado hamtaki kusikia. Sasa watu kama wewe inastahili upate adhabu kubwa mujibu wa sheria, ili madereva wenzako wajifunze kutoka kwako.
naomba nisamehe.
Ulichokuwa unafanya hakistahili na hatuwezi kukivumilia.
Nisamehe. Sawa.
Sasa DTO, akisha huyu anaenda mahakamani
Sawa sawa.
na ikiwezekana anyang'anywe hata leseni. Sasa wanachotaka kufanya ni kuua watu. Serikali yote inapiga kelele, madereva muwe makini. Sijui wewe ukiwa unaelekea wapi?
Dosi.
Kilosa. Ukiwa sehemu ambazo hakuna askari sijui inakuwaje? Hiyo spidi inakuwaje?
Ah, mzee, nimekosa. Okay.
Ungekosa ungejisaisha mwenyewe. Sasa utapata adhabu yako kwa mujibu wa sheria.
Ah, naomba nisamehe.
Leseni yako kwa leseni ime expire hii. Lete leseni hai.
Leseni mzee, nilienda.
Lete leseni hai, hii ime expire. Ime expire mwaka 2021.
Ipo hai, ninayo.
Lete hai basi. Sisi tunataka kitu ambacho ni valid. Lete leseni hai.
Niagizia basi jamani. Niagizia basi.
Leseni ni mali yako, sio mali ya bosi.
Nilikuwa na
Unatakiwa wewe hapa unaposubmit dokumenti zako unatoa copy. Ile original ni mali yako. Na kama utaondoshewa umiliki unaondoshewa kwa mujibu wa taratibu za kisheria.
Usalama barabarani na uraia.
Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya UBU, usalama nini kwa raia, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya.
Usalama barabarani na uraia.
Iyo Mwanza sikia, unisikie, boda boda sikia, unisikie, dala dala sikia, mnisikie, enyi bajaji sikia, mnisikie, madereva sikia, mnisikie, wana Mwanza sikia, mnisikie, Tanzania sikia, mnisikie, hata nanyi watembea kwa miguu mnisikilize. Mnisikilize.
Acheni bla bla. Tanzania bila ajali inawezekana. Inawezekana. Watanzania mnisikilize. Narudia tena. Tanzania bila ajali inawezekana.
Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Yo, yo, yo. Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Yo, yo, yo.
Enyi madereva, baba, na watembea kwa miguu mama, mama.
Timiza wajibu, zuia ajali. Timiza wajibu, zuia ajali.
Enyi madereva, baba, na watembea kwa miguu mama, mama.
Timiza wajibu, zuia ajali. Timiza wajibu, zuia ajali.
Hey, miondoko ya Bukoba nyumbani. You are very fantastic.
Usalama barabarani, timiza haya. Usalama barabarani, timiza haya.
Igwe.
Uwapo barabarani usiendeshe ukiwa umelewa. Yo, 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 yo. Timiza wajibu wako. Waendesha baisikeli, Timiza wajibu wako. Wala usiendeshe ukiwa umechoka. Usiendeshe ukiwa umechoka. Yo, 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 yo. Timiza wajibu wako. Naoendesha maguta, Timiza wajibu wako. Mishikaki usibebe, boda boda nisikie. Vaa kofia ngumu, umakini kazini. Vaa kofia ngumu, Timiza wajibu wako. Enyi wafugaji, Timiza wajibu wako. Zingatia vivuko vya watembea kwa miguu, punda milia. Timiza wajibu wako. Enyi askari, Timiza wajibu wako. Wewe acha kuendesha gari bovu yo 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 yo. Usiendeshe gari bovu yo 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 yo. Mama, mama, mama. Jali wazee, jali watoto na walemavu. Mama, mama, mama. Jali wazee, jali watoto na walemavu.
Usizidishe abiria, abiria, acha kuzidisha abiria, abiria. Hey.
Malizia.
Peleka gari likakaguliwe kwa usalama wako na usalama wa chombo na watumiaji wengine wa barabara.
Wanamalizia vijana wetu.
Hey.
Zingatia alama za usalama barabarani. Yo, yo, yo. Zingatia alama za usalama barabarani. Yo, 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 yo. Tanzania bila ajali inawezekana. Timiza wajibu wako. Yo, yo, yo. Tanzania bila ajali inawezekana. Timiza wajibu wako. Yo, yo, yo.
Enyi madereva, baba, na watembea
Timiza wajibu, zuia ajali.
Ya, asanteni vijana.
kwa miguu mama, mama.
Timiza wajibu, zuia ajali.
Enyi madereva, baba, na watembea kwa miguu mama, mama.
Timiza wajibu, zuia ajali. Timiza wajibu, zuia ajali. Usalama barabarani na uraia.
Naam, mtazamaji, alifika hapa tufikia mwisho kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo. Nikushukuru kwa kuwa nasi na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Shukrani na nikutakia wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia.
Ya matumizi sahihi ya